Kwa majina naitwa Sharifa, almaarufu kama Sherry Collection.
Sherry.
Sherry.
Okay, nimeona umeandika Sherry Collection. Ukiwa na maana gani?
Nimetengeneza hilo jina kwa ajili ya biashara zangu. Asilimia kubwa sana ya watu waga hawajitambulishi kwa majina yao yale ya kuzaliwa. Waga wanatengenezaga jina ambalo litakufanya ujulikane kwa biashara zako. Ndio maana nikadesign jina langu ili kila mtu anifahamu kwa hilo jina kwenye biashara.
Okay, unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na vitu vingi, mavazi ya kina mama, na design nguo za kina mama, lakini vile vile nauza madela pamoja na vitenge kutoka Kigoma.
Oh, we ni asili ya wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Moshi, Shantauni, lakini pia mimi nafanyia biashara mkoa wa Kagera.
Hebu tuzungumze kwanza kimoshimoshi kidogo kwanza.
Kimoshi sikijui vizuri.
Eh?
Sikijui vizuri kwa sababu sijakaa.
Wanasalimiaje?
Sijui.
Basi kwa Kihaya wanasema maspota, kwa Kimoshi?
Sijui.
Ah, unaniangusha sasa. Okay, turudi kwenye biashara.
Ndiyo.
Ulianza lini? Safari yako ilianza lini?
Mpaka sasa naweza kusema ni miaka 3. Nilianza 2020 mpaka sasa.
Okay. Safari ya kuanza hii biashara lazima ilikuwa na mafanikio, lakini pia ilikuwa na changamoto na kuna mkono wa mtu wenda. Ilikuwa kwaje? Hebu tuweke wazi.
Mimi kwenye kuanza nilianza mimi kama mimi, lakini pia nilianza na mtaji mdogo sana. Nakumbuka wakati naanza biashara yangu nilianza na mtaji wa 100,000.
100,000.
Ndio. Nilianza nauza madela, watu wengi wanajua kama vijora, vijora vya Mombasa. Nilikuwa naenda Kariakoo, nachukua vijora vile vya 5,000 5,000. Naleta, nilikuwa na kibanda changu, nikawa nauza nauza nauza, lakini wakati naanza biashara ilikuwa ni ngumu sana. Namshukuru Mungu kwamba baadaye kadri nilivyokwenda nazoea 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 nazoea, biashara ikawa nzuri, mtaji wangu ukakua, ukakua, ukafika kwenye 500,000, nikawa naongeza naongeza mpaka sasa namshukuru Mungu. Lakini vijora ya maarufu kama madera ilifikia mahali nikasema nisiuze tena, nihamie kwenye vitenge, kwa sababu faida ilikuwa ni ndogo, lakini pia wana Bukoba hawapendi kutumia sana madela,
Wanapenda nini?
wanapenda vitenge, magauni ya special, lakini pia wanapenda kitu kama hiki. Nilikuja kujaribu nikanunua viwili.
Hii nani ametengeneza hiyo?
Hii ni mimi nimetengeneza. Hii ni mimi nimetengeneza, nanunua vitambaa tandika, ninashona mwenyewe. Alafu nakuja kumuuzia mteja. Kwa Bukoba wanapenda sana kitu kama hiki. Wanachukua suruali na koti lake, anaweza kuvalia nguo yake ya ndani. Hii at least inanipa faida kidogo.
Okay, umesema ulianza safari ya ujasiriamali wewe mwenyewe na baada ya hapo ikawa na nani?
Bado mpaka sasa niko mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Kuna kitu nimeona umepaki pale nje.
Ndio.
Hiyo fedha imetoka wapi? Kwenye mtaji wako wa 100,000?
Ndio, naweza nikasema ndio kwa sababu nilifanya biashara yangu kwa malengo. Nilifanya biashara yangu kwa malengo kama nilivyowaambia kabla kwamba nilianza na vijora. Mimi nilikuwa nikipata faida, natunza faida na ule mtaji ndio naozungusha. Nilifungua akaunti ya bonasi. Nikawa napata ile faida naweka kwenye ile akaunti yangu ya bonasi, naeka naeka, nikawa na ndoto ya kumiliki gari.
Unamiliki gari?
Ndio.
Thamani yake?
Ni milioni 15.
Ina maana kwenye akaunti yako imeshatuna zaidi ya milioni 15.
Ndio, naweza nikasema hivyo.
Hujawahi kujihusisha na mikopo ya aina yoyote?
Sijawahi.
Labda kwa nini?
Naweza nikasema kitu cha kwanza mimi naogopa mikopo kwa sababu naona wafanyabiashara wengi unakuta mtu anataka kuanza biashara na mtaji mkubwa mkubwa sana, lakini hajui madhara yake. Na siku zote mtu unapoanza na mtaji mkubwa unaona vitu vipo tu, hata ukila ile faida si vipo tu dukani. Lakini mtu ukianza na mtaji mdogo bila kuchukua mkopo, Unakuwa una akili ya kuhustle zaidi kwamba mbona nguo zipo 5, niongeze, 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 niongeze. Lakini ukichukua mkopo unajaza duka, hatimaye unakula mtaji wote unaisha. Kwa sababu unakuwa una uchungu na ile hela kwamba nimechukua tu nitazalisha nitarudisha. Lakini siku ya siku unakuta mtu unashindwa kurejesha, unachukua hata kilichokuwa cha kwako au unaisha tu kufungwa. Kwa mimi naogopa sana na ndio maana sikujishirikisha kwenye mikopo.
Ukujishirikisha kwenye mikopo.
Ndio.
Lakini pia umesema uko single na Harmonize anasema yuko single again. Sasa sielewi kwamba hizi changamoto hazikuwepo za kuwa single, baada ya hapo kawa double.
Kwa kweli naweza nikasema kwangu mimi, sijajua kwa wanawake wengine au wadada. Mimi nikiwa mimi natafuta pesa, siwezi kuingiza mahusiano kwenye utafutaji. Ni kitu ambacho kinanirudisha sana nyuma. Nikisema kwamba nichanganye mahusiano na biashara, mimi waga nafeli. Kwa sababu kuna ile labda mnakwazana nyumbani na mpenzi wako, ukija kazini huna hata ile customer care kwa mteja. Mteja anauza shilingi ngapi, umekasirika, unamwaza tu yule.
Unamjibu unavyotaka.
Unamjibu mteja unavyotaka. Unasahau kwamba huyo mteja ndiye amekufanya uwe hapo. Tena inawezekana hata yule mpenzi wako amekukuta kwenye biashara. Unasahau hilo kwamba amekupenda kwa sababu ya biashara. Maana sasa hivi mapenzi ya kweli hayapo. Asilimia kubwa sasa hivi wanaume wanapenda mwanamke anayejishughulisha. Hata kama unauza karanga, lakini huwe unajishughulisha, uwe na cha kwako. Wanaume sasa hivi wanapenda mwanamke ambaye anacho chochote kile, kwamba hata akikwama anaweza kumkwamua. Mimi sipendi mahusiano, naweza nikasema tu hivyo, mimi sipendi kuwa na mahusiano. Nikiwa nina pesa yangu kwenye akaunti, mimi nakuwa nimejitosheleza.
Unamaanisha hata kitokea msanii yeyote hapa Bongo ambaye unamfahamu kwamba ni mkubwa au mtu yeyote ambaye ni mkubwa, ana pesa za kutosha, ana wasifa mkubwa serikalini, huwezi ukakubali?
Siwezi kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo ni vya muda. Ni vitu ambavyo ni, lakini kitu ambacho ni cha kwako hakina muda. Kitu ambacho umejitafuta mwenyewe, umehasa mpaka umekipata, hakina muda. Lakini ukiwa na mpenzi eti amekupa, naomba 5,000 amekupa, kwanza akili inalala. Huwezi kuwa na akili ya kujitafutia, unasema nitamuomba, nitamuomba, nitamuomba. Lakini unakuta anakuacha, anamuona Halima. Anamuona Halima ni mzuri zaidi yako, anakuacha. Unaanza vipi? Unaanzia wapi? Ndio hapo wanawake tunapofeli sana. Unakuta mwanamke anaombaomba kwa sababu ya hilo.
Okay, wewe unajifananisha na nani labda kwenye dunia hii?
Kwa kweli mimi sijifananishi na mtu. Mimi najua niko mimi tu, mimi kama mimi. Siwezi kujifananisha.
Wewe kama Sheri,
Mimi ni Sheri na Mungu anisaidie nibaki kuwa kama Sheri tu.
umewahi kuwaza kuwa na familia au kuwa na mtoto?
Ndio.
Sasa uko wewe kama Sheri, itakuwaje?
Namshukuru kwamba mimi tayari ni mama, nina mtoto.
Hebu tuambie huyu mtoto alipatikana katika mazingira gani? Maana kuna mazingira mazuri, mabaya na kadhalika.
Mimi mtoto wangu alipatikana kwenye mazingira naweza nikasema ni mabaya, kwa sababu wakati napata mtoto sikuwa na kitu, nilikuwa niko shule, mazingira yalikuwa ni magumu sana. Yaani mpaka ikafikia hatua nikapata wazo la kufanya dhambi la kumuua mtoto wangu, lakini nashukuru Mungu kwamba Mungu aliniondolea lile wazo la kishetani na nikaweza kujitahidi mpaka sasa mtoto wangu ana miaka 6. Ndio, kwa sababu nilitelekezwa tu na baba yake, lakini nashukuru Mungu baada ya kukua baba yake akamchukua na akaanza kumlea pia na yeye.
Okay, swali langu linalofuata, zimetumwa message kwenye simu yako, ni message tatu. Message ya kwanza inatoka kwa Diamond, message ya pili kwa Alikiba, message ya tatu kwa Harmonize. Message ipi ambayo utaijibu ikiwa ya kwanza?
Nitaijibu ya Alikiba.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu yani ninampenda, napenda lifestyle yake, napenda mziki wake, napenda alivyokuwa na familia yake.
Tifa juzi kimemkuta ujue.
Hiyo ni mitandao tu, lakini mimi ninachokijua Alikiba ni mwanaume ambaye anajiheshimu sana na pia anaipenda familia yake. Ni mitandao tu. Labda alikuwa anatangaza brand ya t-shirt zake, timu yake, lakini hivyo kusema kwamba ni mahusiano, ni mambo ya mitandao tu, ni kiki. Naweza nikasema hivyo.
Kwa hiyo Alikiba sasa hivi akituma message utaijibu haraka sana.
Haraka sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mwanaume ambaye siku moja natamani hata mimi nikija kupata mwanaume awe kama Alikiba.
Au awe Alikiba mwenyewe.
Hapana, tayari ana familia.
Okay, asante sana. Tumalizie tu. Unawasa nini wakina dada ambao wapo vyuoni lakini wanatoka vyuoni, wengine tunaona mtaani wanavaa wanapendeza, wanachodili nacho labda ni mafanikio ya haraka. Unawasa nini au unawashauri nini?
Mimi nawashauri, kwanza nianze na wadada wa chuoni. Wadada wa chuoni asilimia kubwa wakiwa kwenye maisha ya chuo wanahisi sisi ambao tuko nje tuna maisha magumu, lakini wao wakitoka kule watakuwa na maisha mazuri, kwamba kwa sababu wao wamesoma kuliko sisi ambao tuko tunajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Lakini nawaambia kwamba sasa hivi ajira ni ngumu, wanapotoka chuo waje kama waanze kama sisi tunachokifanya hapa, kwa sababu upataji wa ajira ni mgumu. Halafu waache kudanganyika na vijana huko vyuoni.
Yes, tunashukuru sana.